إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tulisimama jana katika aya ya 47 ya surati Adh-Dhaariyat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Was-samaa banaynaha bi'aydin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. Tumesema masala ya kwamba mbingu, samaa banainaha, Mwenyezi Mungu anaonyesha kudra yake na uwezo wake, kwamba anasema na mbingu tumeijenga, tumezifanya mbingu zote saba biaidin, kwa kudra kubwa, kwa nguvu kubwa, kwa nguvu zetu zisizokuwa na mipaka. Wa inna, na hakika sisi, la musiun. La musiun, tawsi' bimaana kuexpand, kupanuka, tunaitandaza, tutaendelea kuitandaza. Hii maana moja ambayo yenye uzito. Kadhalika neno musiun yani laqadirun, bimaana tunao uwezo, tunaweza, tunao uwezo wa kufanya hivyo. Na ardhi tumejenga, na mbingu tumezijenga, na tunao uwezo wa kuzijenga, sio kama tunashindwa. Hiyo maana moja inna la musiun, kama alivyotafadhal Sheikh Ali Abdullah Saleh, Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika tafsiri yake. Na Sheikh Ali amesema kwamba amechukua maana ya kwamba iko katika kupanuka, wa inna la musiun, kwamba tuko katika kuipanua na kuitandaza. Wasamaa banainaha biaid wa inna la musiun. Na tukaelezea masala kwamba Mwenyezi Mungu atuonyesha kudra yake na kutuelezea kwamba namna gani anavyoipanua, ambayo sasa ulimwengu unajua baada ya jitihada kubwa ya research iliyofanywa na uchunguzi mkubwa na kufanya maexperiment mbalimbali, maulama wamefikia hasa kuanzia karne ya 20 kufikia kusema kwa hakika kwamba the universe is expanding, alkaun yatamaddad, ulimwengu unapanuka na kupanuka tu, na kila siku unapanuka kwa spidi kubwa. Na tulitaja jana maulama wengi walio kuanzia beginning of 20th century, mwanzo wa karne 20, 1910 na 12 na 20 na 30, kuanzia Albert Einstein na wengineo, akina Vesto Slipher tumewataja jana, na wengine Mbelgiki huyu George Lemaitre na Edwin Hubble na wengineo ma cosmologist na physicists akina Friedman na Robertson na Walker na nani na nani, wengi hao wamefanya kazi kubwa na wote wameonyesha namna gani kwamba ulimwengu unapanuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ametuelezea, ingawa kitabu hiki si cha kuelezea ila kutuelezea namna gani vya kuishi katika ulimwengu huu, wa huwa din bimaana namna ya kuishi. Mwenyezi Mungu anataka tuwe namna gani toka tunazaliwa mpaka tunarejesha roho kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ametuelezea khalqi al-kaun, katika kuumba ulimwengu, ametuelezea namna gani kwamba inapanuka kama hiyo aya wasamaa banainaha biaidi wa inna la musiun, mpaka ametuelezea namna gani ya kutoweka kwa ulimwengu, kumalizika kwa ulimwengu. Mwenyezi Mungu amesema mwanzo katika aya tano ambazo zenye kuelezea namna gani ulimwengu ulivyoumbwa, kwa aya ya Surat Al-Anbiya kwanza, awalam yara alladhina kafaru, Na Mwenyezi Mungu anawaelekezea kwa wale waliokufuru, wanaopinga kwamba hakuna Mungu, akasema kwamba ulimwengu umekuja hivi hivi tu wenyewe. Anaambiwa wao, awalam yara alladhina kafaru, hawaoni hao waliokufuru, hawakuona anna samawati wal arda kanata ratqan. Ratq yani ilikuwa kitu kimoja. Wao wanasema umetokezea Big Bang explosion. Almuhimu kwanza kulikuwa hakuna kitu, na Mwenyezi Mungu akafanya mwanzo kwamba nini, ilikuwa katika hali ya kwamba kitu kimoja baada ya kuumba, kanat ratqan, vilikuwa vimeambatana. Fafataknahuma, mbingu na ardhi tukaviambua na kuvitenga tenga, ikawa mbingu peke yake na ardhi peke yake. Fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Halafu akatuelezea namna gani ilivyokuwa iko katika hali ya dukhan, ya moshi. Akatuelezea katika sura Fussilat aya zake namna gani Mwenyezi Mungu ameumba ardhi, alafu akaumba na mbingu kwa siku mbili. Akaeleza kwamba ameumba samawati wa ardhi fi sitati ayyam. Haya yote ametuelezea, na kadhalika anatuambia namna gani itapotokezea mlipuko mkubwa siku ya mwisho kabisa, siku ya Kiyama, kumalizika kwa ardhi, kwa aya kadha kadha. Idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha samaa shaqqat, kama mtasoma idha zulzilat al-ardh zilzalaha, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Na aya nyingi na nyingi katika surati Al-Haqqa, katika surati Taha na sehemu nyinginezo inaelezea namna gani ardhi itapasuka na majabali kuvurugwa vurugwa na ulimwengu wote kutoweka. Na yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, tutakunja kunja mbingu, nyota zote zitapukutika, ulimwengu wote utatoweka. Mwenyezi Mungu hajaacha kitu katika kutuelezea ili atuoneshe kwamba yeye ndo mwenye elimu yote na yeye ndo mwenye uwezo wa kufanya kila kitu, na yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayedhibiti kila kitu katika ulimwengu huu. Na binadamu akubali aseme sam'an wa ta'a, nisikie na natii, na atekeleze yale anaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun, na sisi tuko katika nini? Katika kuipanua na kuiendeleza, kuitandaza ulimwengu huu. Naam. Halafu akasema wal ardha farashnaha, na ardhi tumeitandaza. Fa ni'ma almahidun. Baada ya kusema kwamba na ardhi tumeitandaza, basi sisi ni watandazaji wazuri. Fa ni'ma almahidun, fa ni'ma almahidun, watandazaji wazuri walioje katika kuitengeneza. Na ardhi ya masala, ardhi kutandazwa, ikaja aya nyingine pia, alam naj'al al-ardha mihada, hatujajalia ardhi kama ni tandiko. Na aya nyingine, wal ardha madadnaha, na ardhi tumeitandaza. Wa alqaina fiha rawasi, na tukatia ndani rawasi ya majabali, tumeweka majabali au kama ni nanga, rasi ya kitu nanga cha kuzuia chombo kisiende katika bahari. Kadhalika kuithibitisha ardhi ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametia majabali na milima, waljibala autada, na kama alivyosema katika aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu watara aljibala tahsabuha jamida, na unaiona milima unaiona kama kwamba jamida, imetulia, sakina, na ilhali wahiya tamurru marra sahab unaiona kama kwamba imetulia, lakini kwa ilivyo hasa wahiya tamurru marra sahab, na inakwenda kama inavyokwenda mawingu. Hii ni suna Allah, haya ni maumbile ya Allah alladhi atqana kila shay, ameumba kwa uhodari kabisa kila kitu. Na kama walivyosema baadhi ya maulama kwamba hii dalili ya kuonesha kwamba ardhi ipo katika kwenda. Watara al-ardha watara al-jibala, unaona majabali na milima jamida, kama imetulia kabisa, sakina, lakini na ilhali wa hiya tamurru inakwenda, mara sahab, mwendo unaokwenda mawingu yanapochukuliwa na upepo. Hapa wakasema hii dalili ya kuonesha kwamba ardhi katika mwendo wake miendo mitatu kwa hakika, moja wa kuizunguka nafsi yake rotation, na hii inazunguka pamoja na sahabi, ikiwa atmosphere, hewa iliyozunguka ardhi inazunguka pamoja nayo anti-clockwise, na huku inafanya revolution, mzunguko kuzunguka jua. Wengine wakasema, wanarai kwamba wale ambao wanachukulia kwamba ardhi ni iliyotandazwa lakini haijakaa kama shepu ya mpira, wao wanasema aya hii haijakusudiwa kwamba ni duniani bali siku ya Kiyama. Kwa nini? Na dalili wakasema nini? Wa yawma yunfakhu fi suri, na siku itapopulizwa baragumu, fafazia man fi samawati wa man fi ardh, wote wataanguka wafe walikuwa mbinguni na ardhi, ila man sha Allah, wa kullun atahu dakhirin, na wote watarudi kwa Mola wao hali ya kuwa dakhirin, wadhalilifu. Halafu ndio ikaja aya hii, watara aljibala tahsabuha jamida, wewe unaona thabiti, imekaa imetulia kabisa, imekwenda juu mita elfu ngapi, lakini siku hiyo itakuwa hiyo tamuru marra sahab, zitaendeshwa kama zinavyokwenda mawingu. Hii ni sunna Allah. Haya ni maumbile aliyofanya mwenyewe Mwenyezi Mungu, matengenezo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi atqana kulla shay, amepitisha uhodari wake na ujuzi wake mkubwa katika kila kitu. Wenye kusema kwamba dalili aya hii ni siku ya Kiyama ndio majabali yatang'olewa ya vurugwe vurugwe na idha aljibalu suyirat, au zitapigwa dakatan wahida, itakuwa kal'ihni almanfush, kama usufi. Ikiwa kusudio ni hiyo, kwa nini? Kwa sababu hoja kwamba aya ilikuja kabla yake, wa yauma yunfakhu fi sur, siku ya kupuliza baragumu, utaziona zinakwenda kama za sahaba. Na waliosema la, hii dalili ya kuonesha mwendo katika miendo ya ardhi ya kuzunguka rotation, wakasema hii sunna Allah. Neno sunna Allah alladhi atqana kulla shay, dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu hivi. Hii ni sunna, sanaa ya Mwenyezi Mungu, maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu katika kuumba vitu alivyotaka. Innahu khabirun bima tafalun. Na katika maulama waliokwenda tokea zamani na mpaka sasa kushikilia kwamba ardhi imekaa imetandazwa, haijakaa shape ya mpira ya duara, kwa dalili za wana zamani mpaka hivi sasa wameshikilia hivyo, na kwamba haya yote uchunguzi wote unaofanywa hauja ni uchunguzi wa udanganyifu kwamba ardhi imekaa kama mpira na nini. Lakini sasa suala ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba hii ni miujiza ya Qur'ani, kwamba Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu na ameeleza kwa lugha iliyokuwa nyepesi kabisa, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba maulama ikiwa Waislamu au sio Waislamu wataendelea katika kuchunguza na kuchunguza mpaka watafikia stage kwamba wanapogundua mambo wanakuta Qur'ani imeeleza mambo haya pia. Na ndio kwa maana kwamba waliosema kwamba imekaa kama duara wakachukua yale ambayo wanayaona wasiokuwa waumini wanaogundua katika research zao na katika masatellite yao na mateleskope yao wanaochunguza wakagundua mambo chungu zima. Haya yote, hii ndio uzuri katika Qur'ani kwamba imekuja kwa lafzi nyepesi kabisa, na kila jambo linapogundulikana jipya likishathibitika kwamba ni hakika, utaona kwamba maana ya Qur'ani maneno yale yale yanaleta maana yalikuwa ya uchunguzi uliofikia kikomo, kwamba sasa hivi wameshathibitisha ukweli wa jambo hili kisayansi. Utaona kwamba Qur'ani pale pale imeleta maana, na kwa hivyo utaona kwamba Qur'ani ambayo imetuambia kwamba ina challenge wasiokuwa waumini wenye kupinga kama yuko Mwenyezi Mungu, anaambia sanurihim, tutaonesha wao ayatina, dalili zetu na ishara zetu. Katika kuchunguza kwao wataona kwamba sisi tushaeleza zamani, karne 14 zilishapita, miaka 1440 imeshapita, na sisi tunawaelezea mambo toka siku hizo, wao wanagundua sasa. Katika kila field, kila eneo la science utaona Qur'ani imetaja mambo. Qur'ani haijaja kwa ni kitabu cha science, Lakini Mwenyezi Mungu ametia hivi kama ni by the way kwamba tizameni haya tuliyaumba tunakwambieni. Kwa hivyo watakuja kugundua, na dalili anasema tunataka hao wache watizame, wachunguze, wao wanapinga kwa yupo Mungu, tutaonesha alama zetu, sanurihim ayatina fil afaq, above the horizon, huko nje juu katika universe observable, ambao wanaweza kuiona na nyingine hawezi hata kufikia. Hii mbingu ya mwanzo hawajui vilivyokuwemo vyote, elimu yao tone tu waliokuwa nayo. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwamba ni haki. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa aya kama hii kwamba tutaonesha wao waone haki, ina maana kwamba hao ndio watakaogundua ukweli kutokana na nini? Uchunguzi wao na research zao wanazofanya na ma equipment ya kisasa waliokuwa nayo yaliokuwa makubwa makubwa, wanagundua. Kwa hivyo sisi tuamini kwa kiwango kikubwa, hasa masala ya kwamba hal ardhi imekaa imetandazwa au ardhi ni duara. Kwa aya unasema kwamba wal ardha madadnaha, ardha naam, tumeitandaza kwa yule alikuwa katika ardhi aone namna gani ardhi imetandazwa, anaweza kwenda juu yake, anaweza kujenga, anaweza kusujudu juu yake, anaweza kufanya mambo yake ya kidunia, na hali anaona imetandazwa. Na ingelikuwa si hivyo, kama imetandazwa ardhi lazima iwepo mwanzo na mwisho. Aende mwisho ardhi, aanze kwenda mwisho, atakuta bahari. Akenda akivuka bahari atakuta ardhi nyingine, akenda baada ardhi atakwenda atakuta bahari. Akitoka katika Afrika akenda westwards ataona Atlantic mbele yake, ataingia North na South America akenda ataona Pacific inamgojea. Akenda Pacific akenda atakumbana na New Zealand na Australia na East part of Asia. Akiingia katika continent ya Asia akija atakuta Indian Ocean imemgojea na kwa hivyo ataona kwamba hii atupoisaka navigate ardhi yote ataona kwamba imezunguka. Madhali imetandaza lazima iwepo na mwanzo na mwisho. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha kwamba ardhi ili madadnaha lazima iwe duara, iwe kama mpira. Hilo moja. Jingine, wadha ardhu kama tunasema, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Na ardhi namna gani ilivyo tandazwa pia, eh? Na hii Mwenyezi Mungu kwanza atuambia, hajataja ardhi tu, ametaja mambo manne. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, anatupeleka katika ilmu ya biology, eh? Au ila as-samai kaifa rufi'at, anatupeleka katika ilmu al-falak, katika astronomy na cosmology. Wa ila jibali kaifa nusibat, anatupeleka katika ilmu ya geology. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, anatupeleka katika ilmu ya geography na topography. Kwa hivyo haya ilmu mbalimbali Mwenyezi Mungu anatutajia ili nini? Ili tuende tuchimbe, tutafute asrar za Mwenyezi Mungu ili tuone alama zake na ushahidi wa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo masala kwamba ardhi imekuwa imezunguka, lazima iwe imezunguka ili tunapopata juu usiku na mchana. Aya zote zinaeleza usiku na mchana, haiwezi kuwa ila lazima ardhi ni shape ya duara kama mpira, kwa sababu yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi, unapenya usiku katika mchana na unapenya mchana katika usiku. Hakuna ila lazima iwe hii. Hayo inavyoelezewa namna gani kupata kwa usiku na mchana, au ukisha yuliju inakuwa wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfa, moja inakuja baada ya mwenzio, moja inakuja khilfa. Na aya nyingine hivyo hivyo, yuqallibu Allahu al-laila wan nahara, yukawiru al-laila ala an-nahar, anazungusha. Yukawir kama unavyofunga kilemba katika kichwa kwa duara, kawir kuzungusha. Na hii haiwezi kuja yukawiru laila, na utia usiku kwa kuzungusha katika mchana na mchana kwa kuzungusha katika usiku. Namna unavyokwenda rotation ya ardhi 12 hours 12 hours, napata usiku na mchana. Ndio hizo aya zote zinaeleza hivyo, lazima iwe nini kama duara. Kwa hivyo aya hizi na nyinginezo, wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun, namna gani unavyomchunja, unavyomchuna mnyama, unavyotoa ngozi, kadhalika mchana unavyotoa, unavyochuna ukazingwa na usiku. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum, mara utaona mudhlimun, wapo katika kiza. Namna mzunguko wa ardhi na namna picha tunazopata zilizopigwa katika namna gani usiku unavyobadilika na ukaingia. Yuliju kupenyeza, na kupenya kwake lazima unaingia kidogo kidogo, kuanzia alfajiri alfajiri kunaanza kupambazuka mpaka jua likachomoza, kidogo kidogo unaingia. Hii ndio maana yake ilaji, Kupenya na kuingia mwangaza unaingia kidogo kidogo mpaka jua linachomoza, mwangaza unakuwa mkubwa. Kadhalika unapokimbia mwangaza, unapozama jua, alafu kidogo kidogo kiza kinaanza kuingia kidogo kidogo mpaka zile jua liwe limeshakwenda mbali, halafu ndio inaingia kiza kamili wakati wa isha unapoingia. Kwa hivyo hiyo yote dalili ya kuonesha kwamba kurawia ardhi, kwamba ardhi imekuwa shepu yake kama duara. Kwa hivyo hata akisema wal ardha farashnaha, na ardhi sisi tumeitandaza, fa ni'ma almahidun, na sisi ni wazuri walioje, wahodari wabora walioje katika nini, katika kuitandaza ardhi hii, ili nyinyi binadamu mpate kuweza kunini, kutekeleza mambo yenu yote ya kimaisha. Na ilipokuja katika aya ya Surat al-Hajj, waadhin fi nnas bilhaji yatuka rijala, waite ya Ibrahim watu watakujia kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na wengine wamepanda ngamia waliochoka, yatina min kulli fajjin amiq, watatoka katika far corners of the world. Hajasema min kulli fajjin ba'id, ingekuwa ba'id masafa ya umbali tu, lakini umq lazima iwe duara ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Hata hii moja katika dalili Sheikh Nabulsi, Dr. Nabulsi anasema kwamba hii dalili ya kuonesha kurawia ardhi, kwamba ardhi ni duara, kwa hiyo kutumika neno fajjin amiq. Naam, kwa hiyo unapata shape ya duara kwa hata kauli kama hiyo ndogo, mbali dalili chungu zima za kuonesha kwamba ardhi imekaa shape spherical. Hata limetumika neno alam naj'al al-ardha kifata. Neno kifata, Dr. Abdudaim anasema kwamba neno kifata inatumika kwa ndege, kafata tair, yani asraa wa taqallaba fi tayrani, anakwenda mbio, anageuka geuka, anapeleka mabawa yake hivi na hivi, anavyozunguka mizunguko kama ardhi na mwezi inavyozunguka. Haiendi hasa duara duara katika orbit yake, lakini mna mizunguko mbalimbali na wakati inazunguka inavyozunguka jua, na hii pia maana kifata. Kwa hivyo hizo pia dalili kwamba nini, hizi zote zimo pamoja na ardhi. Wao wanasema ardhi ni thabit, baadhi ya watu wanasema ardhi ni thabit, haina mwendo wote. Kwa hivyo hii dalili hata katika kupatikana kwa juu, kupatikana kwa mwezi, kupatwa kwa mwezi na jua, hizi eclipses, pia dalili kwamba nini, mizunguko ya ardhi na mwezi na jua ndio yenye kusababisha eclipse of the sun and eclipse of the moon, kusuf wal khusuf. Na si hapa tu, tukiwa zama za kina Ibn Taymiyyah na walikuja kabla yao na baada yao wengi sana wamehakikisha, kama sema Sheikh al-Islam yaqulu ladaina al-ijma' ala anna al-ard kurawia, kwamba ardhi ni duara kabisa. Naam. Kwa hivyo harakati zake za ardhi fil barri wal bahri pia inaonyesha mfano wa nini, duara. Kwa hivyo hili suala la kwamba hal ardhi thabit iliyotandazwa au imekaa kama duara ni swala ambalo ni masuala ambao baadhi ya maulama wamo katika kuhtalifiana mpaka hivi sasa, lakini kuna watu wenye fikra kwamba kushikilia maana hiyo ndogo wanaoifahamu wao wa dhahiri wa maneno tu ndio wakasema ni ardhi thabit, lakini wengine wamechukulia maana zaidi kwa kutizama ayati mbalimbali ili na kuthibitisha pamoja na uchunguzi uliofikia katika science, hata ikiwa watu ambao sio Waislamu wanaochunguza, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia sanurihim ayatina, ina maana kwamba watafikia katika uchunguzi wao pahala ambapo zenye kwenda sambamba na aya zinavyosema, bali aya zinajulikana zaidi, tafsiri nyingi zaidi zinafichuka kwa kufahamika maana ya maneno na alfadhi zilizotumika katika Qur'an. Hata ukitizama wakati mwingine kauli kwa mtu yeyote aliyesoma zamani aya katika karne za mwanzo, kama mfano wa samai wa tariq, anaapa Mwenyezi Mungu kwa mbingu na tariq, na akaielezea wama adraka ma tariq, mnajua kitu gani tariq? Akasema an-najm athaqib.
An-najm athaqib. An-najm inajulikana nyota, na thaqib yenye kutoa mwangaza mkali sana. Sasa hivi wamegundua na zimeelezwa, watu wameelezea hizo tokea zamani kwamba hii ni majmuati najmia, majmua ya nyota ambazo zinatoa nini, tudhiu bishidda, ndio maana thaqib. Wa tasdur as-saut, zinatoa sauti ibara an tarq, kama kwamba ni kugonga, kama mtu anapogonga mlango huko. Sasa hiyo wanasayansi wamegundua kuna group of stars ambazo zinatoa mwangaza mwingi na katika mizunguko yake inagonga kama inavyogonga. Katika YouTube utaona kama nyota hizi zinagonga kama unagonga mlango tu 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 tu. Wakasema hizo ndo wakaziita pulsar. Nyota hizo waita pulsar. Ukitazama katika maana pulsar, PULSAR, pulsar ni grupu za nyota ambazo ndo hizo zenye kuitwa tariq. Sasa ukitazama Qur'ani aya kama hizi zimetaja, wao wanapogundua mambo kama hayo wanakuta Qur'ani imeshataja vitu kama hivi. Kwa hivyo atarik zenye kugonga, yatruqul bab, kwa mfano unagonga, sio hizi mbingu ambazo ziko tarik ndani yake, nyota zenye kugonga na mgongo huu wanazirekodi na unaona namna gani na inavyo illuminate mwangaza mkali sana. Kwa hivyo hizi nyota, vitu kama hivi Qur'ani inatueleza tupuze, hata kwa waliogundua ni wasiokuwa Waislamu tupuze. Na hali Mwenyezi Mungu kasema tutaonesha, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, na katika nafsi zao watagundua tu. Kwa hivyo wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun ni dalili ya kuonesha kwamba tizameni katika maumbile yangu nimekujalieni ardhi, mnaweza mkaishi juu yake, mkajenga majumba yenu, mkatengeneza barabara, mkapandisha miti, maisha yenu yote yakawa yanakwenda uzuri katika ardhi hii. Mnapata vyakula, mnapata kufanya harakati zenu za kidunia, na huku pia mnajenga misikiti yenu kwa kuniabudu mimi. Tazameni namna gani nilivyoifarish, nilivyoita mahid, namna gani nilivyoitandaza kwa ajili ya maslaha yenu. Leo ingekuwa ardhi haikaliki. Tazama Mwenyezi Mungu ametupa mfano, kuna watu wanaoishi katika miji kwenye maji tu siku zote, kwa sababu ardhi haiwatoshi. Uchina watu wanaishi kwenye vihori, maisha yao yote katika vihori. Subhanallah. Na jinsi kuonesha namna gani ardhi ilivyokuwa tabu, na wengine wana maardhi makubwa yamekaa bure, hayatumiki. Naam, wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Na katika kila kitu, katika kila kitu tumeumba zaujain. Zaujain tumeumba dume na jike, tumeumba jozi mbili. La'allakum tadhakkarun, mpate kutadhakkar, mpate kufahamu, mpate kugutuka. La'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anasema katika kila kitu ameumba vitu viwili viwili, zaujain, naam, dhakar wa untha, dume na jike. Na vitu vingi hata wasema tumeumba ardhi, tumeumba mbingu, tumeumba jua, tumeumba mwezi, tumeumba usiku, tumeumba mchana, tumeumba kiza, tumeumba mwangaza. Qu'udun wa qiyam, kukaa na kusimama, siha na ugonjwa, tuna afya na ugonjwa. Tumeumba kubwa, tumeumba dogo, tumeumba kitu kitamu, tumeumba na kitu kichungu, tumeumba refu na fupi, tumeumba nene na nyembamba, tumeumba vigumu na vilaini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaja vitu vingi, ikiwa katika wanyama, ikiwa katika binadamu, ikiwa katika ndege, ulimwengu wa samaki, ulimwengu wa vidudu, ulimwengu wa kila aina ya viumbe, mpaka tunavyojua na tusivyojua. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, vizuri na vibaya. Kwa hivyo anataka sisi tuzingatie, bali hata kila kitu na atom ukichukua ya kila mada utaona pia ina plus na minus, na positive na negative. Kwa hivyo waayatu lahum subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliumba pairs in pairs kila kitu, mimma tumbitu ardhu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun, na wasiyajua bado tunam. Kwa hivyo in dalla ala shay fa innahu yadullu ala anna al-khaliq wahid, ameumba kila kitu Viwili viwili, lakini yeye mwenyewe ni mmoja, alwahidul ahad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, huwa alwahid. Na kila kitu sanfain, kila kitu double, haraka na sukun, mwendo na utulivu, kila kitu viwili viwili, lakini yeye mwenyewe huwa alwahidul ahad alfard. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu amejitenga na kila sifa ambazo za viumbe alivyoviumba, kwamba kila kitu kwamba zaujeni, huwa alwahidul ahad samad. Kwa hivyo fafiru ila Allah, kimbilieni kwake. Fafiru ila Allah, la maljaa minka illa ilaika ya Rabb, hakuna pa kukimbilia ila kwake. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwake. Inni lakum minhu nadhirun mubin, basi kimbilieni kwake subhanahu wa ta'ala, mimi kwenu ni mwonyaji wazi wazi. Tena minhu ninayotoka kutoka kwake, yani maamrisho yote yanatoka kwake Mola subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoambia watu wote kwamba kimbilieni kwa Allah, hakuna pa kukimbilia ila kwake. Fafiru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kwa hakika mimi kutoka kwake Mola kama ni mwonyaji kwenu kukwambieni kwamba hakuna pa kukimbilia ila kwake. Kwa hivyo firu, tena mkimbia haraka mbio tena, fafiru ila Allah. Kwa hivyo pa kukimbilia kwake, hasa Mwenyezi Mungu akatupa husna al-khatima wal qabul. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.